Vizuri sana.
Au ile mazoezi ya KMC, maana KMC wako vizuri. Jana wamecheza hapa mechi ya kirafiki wameonyesha bonge moja ya show, lakini pia wametuma salamu kwenye mchezo wa ligi ambao mnafuata, mnakutana nao?
Tutakutana.
Yaani hauna maneno mengi.
Tutakutana.
Sawa, tuambie, Simba imesafiri kuelekea kule Sudani kwa ajili ya michezo miwili ya kirafiki. Itafika saa ngapi? Lakini lengo kuu la kusafiri ni nini?
Ya, kikosi kimeondoka hapa alfajiri saa 10 na kimewasili Ethiopia majira ya saa 1 na saa 3 amepanda ndege nyingine kwa ajili ya kuelekea Khartoum. Pale ni mwendo wa lisali moja. Saa 4 kikosi kimeshatua Khartoum Sudan, na wamekwenda kupumzika. Jioni ya leo watafanya mazoezi ya kwanza pale Sudan pamoja na kesho, alafu Jumapili tarehe 28 tunaamkia kwenye mchezo wetu wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Asante Kotoko kutoka Ghana.
Dejan Djordjevic yuko vizuri?
Amefurahi kwanza kupanda ndege kuelekea zake Sudan na yuko tayari kwenda kuboresha makali yake huko Sudan.
Tuambie pia kuhusiana na siku chache za kabla kufungwa kwa dirisha hili la usajili, taarifa za Cesar Lobi Manzoki zikoje?
Manzoki na yeyote yule ambaye anahusishwa na usajili ndani ya Simba, sisi kwa upande wetu usajili tumeshafunga, tumeshamaliza usajili. Tulimaliza na Dejan Djordjevic, ndio alikuwa usajili wetu wa mwisho, lakini dirisha bado liko wazi, japo siku zimebaki chache. Ikitokea mwalimu Zoran Maki akasema anahitaji mtu fulani ndani ya timu yake, basi jukumu letu itakuwa ni kumtafutia huyo mtu, na ikitokea mwalimu akasema kuna mtu hamuhitaji ndani ya timu yetu, jukumu letu itakuwa ni kumuondoa, aidha kumuuza, kumtoa kwa mkopo ama kuvunja naye mkataba kwa maslahi ya timu na kwa maslahi ya mwalimu. Lakini bahati nzuri hatujapata ombi kama hilo kutoka kwa mwalimu. Tafsiri yake ni kwamba tuliokuwa nao ndo hao hao tuko nao na ndio ambao tumeanza nao msimu na inshallah tunaendelea nao.
Tuambie pia kuhusiana na Papa John Raphael Bocco, amekosekana muda mrefu sana ndani ya kikosi cha Simba. Taarifa zake pia tunatamani kujua, lakini pia hata mashabiki wa Simba wanatamani kufahamu.
Alikuwa majeruhi John Bocco, amekuwa na majeruhi ya hapa na pale, na mechi tulivyomalizia msimu aliumia, tulivyokwenda pre-season vile bado alikuwa hajarecover, lakini baada ya ligi kuanza akawa ameshatengemaa, yuko vizuri. Kwa hiyo ni jukumu tu la yeye kuwa fiti na mwalimu akiridhika atampa nafasi.
Maliza.
Yupo kikosini.
Zile taarifa za kusema oh, kocha hamtaki, unawaambia nini?
Ni taarifa za mitandaoni, ni taarifa za porojo, unaweza ukasema hivyo, hazina ukweli wowote. John Raphael Bocco Adebayo ni reputable players player ndani ya klabu ya Simba, ni mchezaji mwenye heshima kubwa ndani ya Simba, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kufumania nyavu, ni mchezaji ambaye ana uhodari mkubwa miguuni na kichwani. Ni John Bocco wetu.
Sawa, tuhamie pia kwa upande wa timu ya Simba Queens. Wamefuzu kucheza mchezo wa fainali, mchezo ambao unaenda kupeleka heshima kwa Simba Queens, lakini pia kwa taifa zima kwa upande wa soka la wanawake. Neno lako ni lipi kwa Watanzania?
Tunakwenda kufungua ukurasa mpya wa soka la wanawake kesho kupitia Simba Queens endapo tukifanikiwa kuchukua ubingwa. Na sisi tunaombea sana Simba Queens, na ndio maana tumewekeza nguvu kuona ya kwamba wanafanya vizuri. Tunahitaji ubingwa wa CECAFA, tuwe timu ya kwanza ya Tanzania kuchukua ubingwa wa CECAFA, lakini tunahitaji kuelekea Morocco kushiriki mashindano ya Afrika ya wanawake. Unajua Simba Queens tumekuwa watawala wa soka la wanawake kwa hapa nyumbani, tumefunga kila mtu. Sasa hatuwezi kuendelea kujidanganya, kuendelea kufunga funga wakina K Mziwanda hapa. Tunahitaji kutanua mbawa zetu hivi sasa, kufanya vizuri huko Afrika. Kwa hiyo lengo letu kubwa, target yetu ni kuona ya kwamba Simba Queens inakwenda kushiriki mashindano ya Afrika, Ligi ya Mabingwa Afrika ndiyo malengo yetu. Tukaone tukakaa hapa ndani tukajiona sisi ni wafalme, sisi ni wakubwa, kumbe huko nje ni wadogo. Kwa hiyo lazima tufike huko tuangalie status ya Simba Queens Ikoje?
Kwa mashabiki wa Simba Queens pia ambao wanakutazama.
Wakaribie sana uwanja wa Azam Complex Chamazi kesho majira ya saa 1, na kabla ya mchezo tutakuwa tuna sherehe kubwa maeneo ya nje ya uwanja wa Azam Complex pale. Tutacheza ngoma kubwa sana pale. Tuna vikundi kama vinne hivi vya ngoma. Tuna Terminal, tuna mpira na maendeleo, tuna faida, tuna mpira pesa. Tutakuwa tunafanya bara la kutembea kwa miguu kutoka pale uwanja Azam Complex, tunacheza ngoma, tunatembea mpaka Mbande, tunarudi. Yani wakati ile mechi ya mshindo tatu tunaendelea kule ndani Azam Complex, sisi huku nje tunaselebuka vibaya mno.
Yaani huku watu wanaruka, tunaselebuka.
Tukimaliza tunaingia lile eneo la parking pale la Azam Complex, tunafanya balaa kubwa sana, tunakichafua kweli kweli. Yani tunataka kuitengeneza iwe kweli na sura ya kifainali, ili iwe na hype ile ya kifainali. Tunafungua ukurasa mpya wa soka la wanawake Tanzania. Kwa lazima tuijengee mazingira, watu wapende kile ambacho kinafanyika. Kwa hiyo kesho bana, karibuni, kuna sherehe kubwa pale Azam Complex.
Kabla sijaagana na wewe Ahmed, niambie pia kuhusiana na kile ambacho umeipost katika ukurasa wako wa Instagram kuhusiana na safari ile kuelekea kule Zambia na basi la mashabiki.
Malawi, tunakwenda Malawi. Simba imetoa basi kubwa, nauli ni shilingi 150,000. Hiyo ni nauli ya kwenda na kurudi. Safari ni tarehe 8, kurudi tarehe 11. Na mimi mwenyewe nitapanda basi hilo la mashabiki kwa lengo tu la kuungana na mashabiki, kuwapa support, kuonesha kwamba tuko pamoja nao. Tutasafiri wote pamoja kwenda Malawi, na ndani ya basi letu kama kawaida yetu kutakuwa na Kigoma. Hatusafiri kinyonge Simba, twende kuzika na kwenda kwenye sherehe ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ndani ya basi tutakuwa tunaselebuka mle. Safari itaanza hapa Dar es Salaam, kwenye kila kituo tunasimama, tunagonga ngoma, tunacheza, nafurahia namna hiyo. Pale Kasumulu boda pale tutafanya balaa zito sana pale. Yani pale tutafanya hatari, yani pale tutafanya hatari kubwa sana. Tukitoka hapo tunaingia zetu mpakani. Tukishavuka tu kuingia upande wa pili wa Malawi, kuna kijiji pale. Pale tunaamsha, yani waanze, yani wa Malawi walisikie lile joto la Simba kuanzia pale mpakani mpaka tunafika Lilongwe. Siku yenyewe ya mchezo pale Lilongwe tunaiteka ile Lilongwe yote. Ni kamjifani kadogo hivi. Kwa hiyo tunakachukua kale ka Lilongwe tunakaeka mfukoni, tunacheza ngoma kuanzia hotelini mpaka uwanjani. Tukifika uwanjani hatuingii kwanza uwanjani, tunafanya balaa la kutisha pale uwanja mzima, alafu ndo tunaingia uwanjani. Inabaki kazi ya wataalam sasa kwenda kumnyanyasa Nyasa Big Bullets.
Kumalizia.
Itakuwa ni hatari. Simba yetu bwana ni timu fulani ya raha raha hivi, na tunataka kufanya mapinduzi. Najua, ngoja nikwambie kitu moja. Tumeonewa sana upande wa mashabiki na timu kubwa. Mimi nakumbuka Al Ahly walikuwa wakija hapa, wanakuja wachache tu mashabiki kama 20 hivi, wanakaa pale jukwani, wana ngoma lao moja kubwa hivi, wanavua mashati mzee, wanashangilia wale, wanazomea wale, wachache kweli kweli, wanafanya balaa kubwa sana.
Mwanzo mwisho.
Sasa unyonge ule Simba hatuko nao tena. Sasa hivi tunapokwenda popote, tunakwenda tunaiteka hiyo nchi, tunakwenda tunafanya balaa kubwa. Kwa hiyo tunaanza na Malawi, tukitoka Malawi tunakwenda Zambia insha Allah. Kama sio Zambia basi Angola, kote huko tunapeleka basi na kwenda kufanya balaa kubwa. Kwa hiyo ule unyonge wale walikuwa wanatufanyia Al Ahly au Mazembe TP Englebert, wananyoa walikuwa wanafanya balaa kama hilo, wanakuja kwa Mkapa hapo wanashangilia kama hapo kwao. Hatuko tayari tena kuonewa. Sasa hivi tunashangilia wote mpaka wanyamaze.
Mwanzo mwisho. Mimi nimemaliza, wasemaje? Kila la heri.
Mbona mapema?
Si ulisema iwe fupi au tukawe ndefu?
Au tukaswali?
Leo Ijumaa bana.
Tukaswali.
Sawa, mtazamaji.